Hii ni Masifa TV au Masifa Entertainment. Kwa siku ya leo tupo kwenye mashamshama kusema kwamba tunaenda kumescort mtu wetu wa karibu, so Fighter Boy. Kwa siku ya leo tumekutana na bimdada kama unavyomchora hapo kwa design nyingine, anaitwa Zedi Baby. Mambo vipi?
Poa.
Salama upo?
Yeah.
Mbona umepoa poa mwanangu, kulikoni?
Mi sinaga mambo ya kuongea ongea sana, si unajua tena.
Ongea na sauti nzuri, sauti ambayo ina mahaba fulani, sio eti kwamba mimi sinaga mambo ya kuongea ongea.
Mpole wa watu mimi jamani.
Wewe mpole wa watu. Naona hapo kwa na mke wa P-boy. P-boy striker. Mambo vipi?
Poa.
Salama upo?
Usalama upo.
Sogea kwanza huko, unaona kama unajificha ficha. Wakati ndo siku hivi shemeji anaenda kuaga hivi kwa siku ya leo. Kwanza unaweza kumwambia neno gani shemeji kwa siku ya leo?
Mimi namtakia safari njema tu.
Okay.
Yeah.
Lakini macho yako kama anataka kulialia hivi na ndo kwanza watu hawajaanza kuondoka. Wakiondoka je?
Yani roho inauma sana.
Inauma. Umemzoea sana.
Yeah.
Utampikia nani tena?
Hamna. Wengine kuna bakia pitu na baba mkwe.
Utampikia nani tena? Yaani kuna baki tu pina baba mkwe alafu mnabaki na upoke. Nikupe kwanza pole.
Asante.
Ila hongera, si unajua mnasubiri sana makolo kaya ndo yanaku.
Hamna mtu ndo lazima.
Mtu ndo lazima.
Yeah.
Ndo anasema kile Kiswahili cha Kongo, mtu ndo lazima. Okay, tunaona una furaha sana kwa siku ya leo ndo anaenda kukuacha hivi.
Huzunika sio kufurahi, na huzunika sana.
So ukihuzunika akirudi je?
Hawezi wakarudi. Hawezi wakarudi kabisa.
Unayo imani?
Yeah.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Asante.
Zedi. Vipi kwanza kwa siku ya leo nimekuta uko hapa, so uliandaa ngoma ama umekuja tu kumescort kama bro wako?
Nimeandaa ngoma.
Umeandaa ngoma na wewe pia?
Yeah.
Unaweza kaniambia hata kavesi kako kadogo?
Huo ni ushirikina sasa.
Mimi sio mchawi, mimi si tupo hapa, tupo live. Tunaelewa tupo live na maisha. Wewe unaweza piga hata kasimu kidogo, sio sana.
Sikumbuki.
Au kumbuki? Sasa ukianza kuperform na performje?
Si ndo nataka ni nani kwanza?
Ufanyeje?
Bana.
Pia kwa siku ya leo tutapata maoni ya watu wengi na pia tutapata watu wengi ambao wanasikitika na watu wengi ambao walifurahia kuhusiana na safari ya Boyoti Fighter. Okay, kwa siku ya leo tupo na Beka Nice OG. Mambo vipi?
Shari.
Salama upo?
Popo.
Barida mwanangu.
Sana yani.
Kwa siku ya leo kwanza unaweza kuwaambiaje watazamaji wako na watu ambao wanakufuatilia kwenye game kama wewe?
Asi tumefurahi, tuko poa kwa safari ya Bwana Fighter.
Okay. Okay.
Mungu kashabariki tayari.
Kashabariki tayari. Wewe hapo upo kwenye kuja kumescort ama na pia na wewe uliingiza voko kwenye ngoma ambayo aliimbiwa?
Si wote tumehusika kwenye kazi.
Ni wote mmehusika kwenye kazi.
Yeah.
Na unaamini umeua nini mwanangu?
Mdogo mdogo, si unajua kila hatua dua.
Okay, kwa sikia leo kwanza unaweza kumwambiaje kwenye safari yake na pia unaweza kumpashia kwanza neno gani ambayo ataenda nayo kwa ambako anaenda?
Kikubwa tu ni Mungu abless safari yake, afike salama.
Okay.
Yeah, kitu kama hicho. Ila awe na kumbukumbu kama ameacha watu.
Kama watu gani? Unajua kuna watu wengi wamebaki kwa ajili yake huko nyuma.
Kuna familia, marafiki, wasanii wenzake, mademu wake, kama hivyo.
Okay. Okay. Mademu, ukizungumzia mademu kama unataka kulenga nini? Ama demu gani yupi ambao unamfahamu kama wewe kama wewe?
Yana mademu wengi kibao mtaani huko, watu wanaelewa.
Watu wanaelewa, mimi sijaelewa, mimi kama mimi kwanza sijaelewa na watu wataelewaje kwa mfano?
Hawezi akakosa mademu bwana. Ni mwanaume lazima mademu wawe kibao. Si unajua star. Star akosi demu. Kitu kama hicho.
Star kosi demu, ukiongelea star kosi demu, so unaweza kutuambia ama ushaga kumuona na demu fulani ambaye unamfahamu, ambaye unaweza kumpa pole kwamba ameachwa kwa siku ya leo.
Dogo Zoo.
Dogo Zoo. Kwa nini awe Dogo Zoo?
Dogo Zoo ndo unajua ndo anatoka naye.
Ndio unajua kama wewe.
Yeah.
Okay, asante kwanza kwa sikia leo tupo na director Kasma Brandi.
Okay, poa.
Mwenyewe babu.
Okay, mambo vipi?
Fresh.
Salama upo?
Upo kama kawa.
Sikia leo tumekuona upo maeneo mwanangu, ndo wewe ndo kama director ama shooter kwa sikia leo?
Mi ndo director tena mi ndo shooter.
Wewe ndo tena shooter.
Yeah.
Vipi kwanza kuhusiana na safari ya Fighter? Wewe kama wewe unaweza kumtolea neno gani ama unaweza kumwambia nini kwa anakoenda?
Mimi namwambia tu safari njema, alafu kipaji chake asikipoteze. Yaani sisi hatutaki apotee. Akienda kule afanye kitu kikubwa ambacho wengine ambao wameenda kule hawajawahi kufanya, yeye afanye. Labda hivyo ndio kitu ambacho namwambia.
Ndio kitu ambacho namwambia kwa sikia leo kwamba asipoteze kipaji chake, aende kufanya makuu zaidi ya haya.
Yeah.
Director Kasi kama ulivyosikia akamwambia kwamba kule anakoenda asiendi kupoteza kipaji, kwa sababu unajua watu wengi wanatoka hapa afu mwisho wa siku wanaenda kupoteza vipaji vyao. Sasa yeye kama yeye anasisitiza kabisa Fighter kunakoenda, kipaji kibaki kile kile mwanangu, so usiende kale mademo wala pesa kitu kama hicho. Okay, asante kwa muda wako.
Fresh.
Leo tumekutana na Uncle Baraka ambaye ni uncle wake wa Fighter. Kwa sikia leo atatuambia hata neno moja kwa ajili ya safari ya uncle wake. Mambo vipi uncle?
Fresh.
Salama upo?
Salama.
Barida kabisa.
Barida mzuka.
Mbona kama macho yako yamevimba fulani, ulikuwa unalia nini?
Siwezi kwanza kulia, nimelia sana.
Okay.
Yeah.
Umelia sana jana.
Sana.
Kitu gani hasa ambacho kilikufanya unalia sana?
Kwanza kikubwa zaidi kwamba dada ameniacha hapa na wepo zangu hao wameniacha.
Niongeze sauti kidogo.
Wameniacha hapo, dada ameniacha, wepo zangu hivyo hivyo wameniacha.
Okay.
Lazima nilie.
Lazima ulie kabisa.
Yeah.
Umebaki wewe na nani hapa anko wangu?
Hapa nimebaki na P.BOY, na P.BOY na jana naenda hivyo na kifikiri kwa sababu akibandikwa hapa na naondoka. Nitabaki mwenyewe na upweke tu.
Utabaki mwenyewe na upweke.
Yeah.
Sasa utabaki mwenyewe na upweke kwani wewe una safari ya kwenda nini?
Mna sijategemea.
Hauna safari ya kwenda?
Sijategemea kabisa.
Okay, neno moja basi kwa ajili ya Fighter na pia kwa sababu ya safari yake kwa siku ya leo.
Mimi namtakia safari njema tu.
Unamtakia safari njema.
Yeah, Mungu asaidie kwa anapokwenda.
Okay.
Yeah, Mungu asaidie.
Mungu asaidie. Okay, asante kwa muda wako anko.
Asante.
Tupo maeneo, so nilikuambia kwamba utasikia maoni mengi ndugu mtazamaji wa Masifa TV au Masifa Entertainment. Kwa siku ya leo tupo na Biden Fox. Ataenda kutuambia kuhusiana na safari ya Fighter, maoni yake, jinsi alivyoishi naye hapa kitani kwetu. Mambo kama na hayo. Mambo vipi?
Poa poa.
Salama upo?
Ah, upo kabisa.
Ah, upo?
Upo kabisa.
Okay, kwanza kwa siku ya leo unaweza kuwaambiaje watazamaji wa Masifa Entertainment na pia kuhusiana na safari ya Fighter?
Kwanza kabisa nachotaka kuambia watu wa Masifa Entertainment, kwanza tunashukuru sana kwa sababu ni TV ambayo inafanya vizuri na haibagui chochote.
Okay.
Ya, inafanya fair, haifati mkumbo.
Okay.
Ya, na kingine kitu ambacho naweza kuongea kuhusiana na Fighter, kwanza kabisa nimeumia kwa sababu ni msanii ambaye hapa ni msanii wa kweli.
Okay.
Yaani Fighter ni msanii wa kweli.
Okay.
Ya, ukija kumtaja Ave Simba, Apolite, Rock Nation, Special Boy na Fighter akiwemo na P-Boy ndo wasanii wa kweli hapa.
Okay. Okay.
Ya, hawa wafanyia Afro Camp hawa.
Okay.
Ya, hawa wanafanya mziki ambao upo international ya.
Unatambulika sehemu zote.
Ya, unasikika.
Okay.
Na msanii mziki wenye feelings. Kwa naumia sana ye kwenda huko kwa sababu kutamrudisha nyuma sana.
Utamrudisha nyuma kwa sababu gani kumrudisha nyuma? Kwa sababu unakutana mtu kipaji ni kipaji. So kwa sababu ameenda Marekani ndio kipaji kinaweza kikafeli ama kusema kwamba kinaweza kikaisha mazima. Lakini wewe kama unaweza kumpashia neno gani ambalo anaweza kaenda nalo kusema kwamba Fox aliongeaga hivi kuhusiana na mimi?
Kwanza kabisa mimi neno ambalo naweza nikamwambia ni ajipe moyo tu, kwa sababu kwanza pale ni sawa sawa hata Nyago atoke hapa aende Kenya, kule afahamiki.
Okay.
Yaani kule hata kama akienda kufanya mziki anaanza mwanzo, anaanza sifuri.
Okay.
Ya, hata mimi nipotoka town Kigoma nimekuja hapa sifahamiki hata na mtu hata naimbaga.
Okay.
Ya, na mtu wa kwanza mimi kuja kumcheki ni Fighter, nilimpigiaga simu bro.
Okay.
Nikute wapi? Nikamkuta anafanyia interview kule. Nikamuelewesha bro, mimi ni msanii nimetoka Kigoma. Ya, na kipaji bro, nataka support yote ambayo unaweza ukanionyesha. Jamaa akanipanga kwamba kuna management alikuwa anatafuta msanii konta.
Okay.
Kwa ni mtu ambaye namkubali in short.
Yaani umeumia sana kweli.
Yeah.
Alikutoa mbali nini?
Akunitoa mbali.
Okay.
Ya, siwezi kusema alinitoa mbali.
Okay.
Ila pia ushirikiano wake tu kwangu, yani na jinsi anavyonichukulia yeye pia ni undugu mkubwa. Pia na mziki wake huwa unanipa changamoto ya mimi kuandika. Yeah.
Fox.
Yeah.
Kama Fox.
Yeah.
Okay, niseme kwanza asante kwanza kwa muda wako kwa sababu unajua ndio kwanza tumeanza. Mambo ni mengi na pia niseme kwanza shukrani kwa muda wako kwa siku ya leo.
Sure.